Tupo na Captain Kizinga, captain wa mashabiki wa Young Africans. Tuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza naye mara baada ya paredi siku ya jana ya Young Africans kutokea uwanja wa ndege mpaka kwenye viwanja vya Jangwani pale kwenye makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Mengi yamezungumzwa na viongozi wa Young Africans, lakini twende kwa mashabiki sasa tuwasikie nao wana yapi ya kuizungumza mara baada ya paredi. Captain Kizinga, mambo vipi?
Poa, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Tuko salama.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijapoa, nimechoka.
Uko vizuri? Ama na wewe uko kwenye vikao?
Mimi nimechoka, sio
Nyie hamna vikao?
tunavitoa wapi? Moja kati ya vitu ambavyo tunamshukuru Mungu, tumehangaika she. Usione Dar es Salaam Young Africans imenyoka hivi. Tumepitia kwenye msoto, tumepitia kwenye kaa la moto. Mpaka kuamua sasa kunyanyua mikono, waacheni Simba wafanye kile wanachokiweza. Na sisi huku tukijikita kwenye kuandaa timu. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu Engineer Hersi na viongozi wengine wote, umeelewa, na kamati ya utendaji kwa kuitengeneza timu yetu kwa ubora, kwa kuiandaa timu yetu kwa ubora. Tulikuwa ni wenye subira kwa sababu tumeambiwa hata kwenye vitabu vya dini. Wamesema inna Allaha maswabirina, hakika mwenye kuwa na subira huyu yuko na Mungu. Sisi tulikuwa na Mwenyezi Mungu kwenye subira, tukafanya subira. Engineer Hersi na jopo lake walivunja vikosi takribani, yani unasajili timu hii unavunja, unasajili timu hii unavunja, mpaka kuja kufikia hatua amepata timu iliyonyoka. Takriban miaka 4 Engineer Hersi na wenzake wanaijenga timu. Tulikuwa na subira. Kwa hiyo hichi kilichotokea tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni jambo kubwa sana. Unajua kama si Mungu sisi tusingeuchukua ubingwa. Si umeelewa? Mwenyezi Mungu amesimama na sisi. Mwenyezi Mungu na dua nyingi. Mimi nakwambia kweli. Ukiangalia wenzetu waliweka vikao kabisa vya kutengeneza ubaya. Si mpaka watu wamekwenda Dubai. Yaani watu wamekwenda Dubai kutengeneza mpango mkakati wa kuwatafutia watu ubingwa. Sio jambo dogo, lakini Mungu anasimama na sisi. Umeelewa? Watu wanaamua kutengeneza ubaya. Yaani wanatengeneza slogan, wanaipa na jina kabisa watu wajue kwamba jamani safari hii tumezamilia. Na ili mjue kwamba tumezamilia, tunawaambia kabisa watu mjue kwamba tumedhamiria kuja na ubaya. Kila tutakayekutana naye ni ubaya ubwela tu basi. Na kweli wanafanya ubaya. Lakini kumbuka wewe mwenyewe una mbabe wako ujue. Ubaya kama una timu nzuri, ubaya wako mwisho ni aibu tu. Si umeelewa? Kwa wamedhamiria kuleta ubaya, lakini Mungu kawaibisha, kawadhalilisha. Mwisho wa ubaya ni aibu. Si umeelewa? Wamefanyiwa dhuluma watu, wamefanyiwa ubaya sana. Watu wanalia, wakina mashujaa, watu wa Kigoma wamelia sana. Nilikwambia siku moja kwamba hii dua wanayofanya watu wa Kigoma dhidi ya hawa marefali na dhidi ya Simba, Mungu atakuja kujibu dua. Ogopa sana mashehe wa Kigoma akikukalia taiyatu mubaraka hapo. Umeumia.
Captain Kizinga bwana, kwako paredi la jana lilikuwa la namna gani? Na ukilinganisha na maparedi mengine ambayo yalipita, maana ni msimu wa 4 mfululizo mnachukua na mmeshafanya kile ambacho mmekifanya jana. La jana lilikuwa la utofauti gani na misimu mingine?
Kwanza la jana ni paredi ambalo lilikuwa ni la kipekee. Kila mwana Yanga aliyekuwa kwenye paredi alidhamiria toka asubuhi kuwepo katika viwanja vya airport na Jangwani kwa lengo moja tu la kuisubiri timu na kuipokea na kuanza paredi. Kila mtu aliamua kuacha kila kilichokuwa anakifanya. Kumbuka ilikuwa ni siku ya juma ngapi jana? Siku ya kazi, si ndio? Lakini watu waliacha kazi zao kwa lengo la kwenda kusimama na paredi. Shehe, huu ubingwa tumeupata kwa shida. Tumekimbiwa sana. Sio? Mpaka mtu anakuja kushikiliwa bakora na watu wa juu wanashika bakora, twende uwanjani kacheze. Wao wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Mtu mpaka anashikiwa bakora she. Tunaletewa mtu wetu tulikuwa tunamtaka mai wetu kaletwa uwanjani kwa bakora. Vipi tusingize timu uwanjani? Vipi tusifurahie? Vipi tusije tukasherehekea paredi lile pale? Nimefurahi sana. Tumefanya paredi la kutosha. Paredi limechagizwa na watu wa maana sana. Tumemuona Mbosso, bwana, baba, ndugu yake na kina Viola tulikuwa naye. Umeelewa? Tumecheza Viola pale, tulikuwa na bonge la dada. Muona vitu vya bonge la dada. Umeona kwa ilikuwa ni sherehe tu. Tulikuwa na kina Dulla Makabila wanangu wale, kina Meja Kunta, bwana, Dogo Pateni wote wametupa burudani. Wengi wengi kina Masegede Boy wote.
Captain Kizinga, kuna watu ambao au watu wa mpira, wachambuzi wa soka na wadau wa michezo wanasema kwamba paredi la Young Africans limekosa ubunifu zaidi.
Mambo ni yale yale, kutembea kutoka huku kwenda kule, lakini ubunifu zaidi limekosekana. Kwako wewe unasemaje?
Kwanza wanatakiwa wajue sababu ya kulifanya ile paredi ni nini. Paredi huwa linafanywa mara nyingi sana duniani, lakini sisi paredi yetu huwa linakwenda na darasa. Yaani sisi tunawakera Simba waandae timu, tunawakera viongozi mpaka na mashabiki, tunawapa kero katika nafsi zao, tunawaumiza ili wajue kwamba mpira ni pesa, mpira ni maandalizi ya hela. Sio, umeelewa? Ulishawahi kuona paredi linatoka airport au linatoka bandarini, linapita Kigogo, linakwenda linapita Mikumi, linaingilia Magomeni, alafu linanyoka linakutokea Jangwani? Ulishawahi kuona? Hujawahi kuona. Paredi linatoka lilikotoka lazima liende pale Msimbazi, kwa sababu pale ndio kitovu cha paredi. Tunakwenda pale kwa sababu tuna jambo letu. Wewe hujaona jana Ali Shabani kama amewakabidhi kombe lao Simba?
Nimeona
Umeona ilikuwa kombe gani?
kombe la jagi
Jagi. Sasa hiyo ndio raha ya utani.
ndo haki yao.
Sisi na Simba ni watani wa jadi.
Kwa lile jagi ndo haki yao.
Kwa hiyo lile jagi tulilowapatia Simba ndio vile vikombe walivyokuwa wanavitaka wao. Na mimi ni kupitia Bongo niwaambie kitu kimoja, kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, sijapenda kitendo walichokifanya viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wao.
Jambo gani?
Wanachama na mashabiki wa Simba wametukosea heshima sana. Na hili nilitamani kuwaomba bodi ya ligi na TFF. Unajua inapokuwa inafika msimu, unajua na kabla kumalizika, bingwa kama bingwa lazima waweke mstari bingwa apite, wampongeze kwa kumpigia makofi, si ndio? Lakini mpaka mechi ya mwisho kitendo hicho tukiona bingwa alikuwa hayupo kutokana na mechi ilikuwa ya kutoa maamuzi ni ya mwisho, si ndio? Kwa hiyo nilitegemea kuona mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na wanachama wote kwa ujumla waende wakajazane pale Msimbazi, wapange foleni mistari miwili, ili wakati viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na paredi linapita watupe mikono. Lakini hawakulifanya hilo jana kama heshima ya mabingwa.
Kama heshima ya mabingwa.
Na nimetoa tangazo toka juzi, na wahitaji viongozi wa Simba na mashabiki wao na wanachama waende Msimbazi wakakae wakati paredi linapita, watupe mkono, ishara ya kutupongeza bingwa tunapita. Lakini hilo halikufanyika. Wamenikwaza kama nahodha wa mashabiki.
Hujapenda kitu.
Sijapenda. Na niliwapa kazi ya kufanya watu Mandala, Kisugu na wengine pamoja na Dosa, hakikisheni hili jambo linafanyika, watu wakae mstari pale. Lakini hawakulifanya hilo. Nawapeleka kwenye kamati ya nidhamu.
Unawapeleka?
Kwenye kamati ya nidhamu.
Ni Kizinga bado unakufa nao?
Ndio hao wamenikosea heshima. Wanatakiwa niheshimu nahodha, nimetoa amri. Viongozi wa Simba na mashabiki wanatakiwa kukaa mistari miwili. Kwa kuwa kitendo hicho hakikutokea pale Benjamin Mkapa, kwa kuwa ilikuwa ni mechi ya mwisho, walitakiwa wao wakakae pale Msimbazi. Wanajua kabisa mpaka kufikia saa 10 mpaka kufikia saa 9 msafara wa paredi utakuwa unatoka airport, utakuwa umeshafika maeneo ya Msimbazi. Wanatakiwa kukaa wanyoshe mistari miwili, wakati sisi mabingwa tunapita, watupe mikono hivi na hivi na hivi. Heshima hiyo halikufanyika. Kwa hiyo kupitia hilo nitamalizana nao mwenyewe. Jambo lingine, tunaomba kabla viongozi wa Dar es Salaam Young Africans hawajatoa nafasi ya mapumziko kwa wachezaji wetu, tunawaomba bodi ya ligi na TFF waangalie, wafanye tathmini kama kuna kikombe kingine bado kipo hakijashindaniwa, watuambie mapema ili na chenyewe tukakichukue. Kama watakuwa hawana, tafadhalini tunaomba viongozi wa bodi ya ligi, nendeni hata mkachukua kile kikombe cha Kisugu.
Ile kombe la Kisugu Captain.
Hey, kombe la Kisugu lile tuleteni, tuna kazi nalo, tukalishindanie na lile pale tulichukue pap.
Nalo mnalitaka?
Tumeweka historia ya kuchukua vikombe 6. Na niliwaambia katika ardhi duniani kote ni timu mbili, ni Dar es Salaam Young Africans pamoja na PSG. Hawa ndio wamechukua vikombe vyote walivyoshindania msimu huu. Yanga na nani?
PSG.
Huku rais wa PSG na ni rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Huku rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans huyu hapa, Engineer Hersi, pamoja na ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Hawa watu wana siri kubwa hawa. Wanakuwa wanatoa siri nzito za kuhakikisha mafanikio yanapatikana.
Umemgusia hapo Engineer Hersi, nimekumbuka kwamba kama tunavyofahamu Engineer Hersi amechukua fomu ya kuweka nia ya kugombea ubunge jimbo la Kigamboni, lakini pia Arafat Haji akiwa kama makamu rais wa Young Africans naye pia akachukua fomu huko Zanzibar kwa ajili ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge. Hii haitaathiri utendaji wa Young Africans katika maendeleo ya soka?
Hapana.
Hii haiwezi kutuathiri hata kidogo. Haiwezi kutuathiri hata kidogo kwa sababu hakuna miiko ya wewe ukiwa huku uruhusi kufanya huku. Hapana. Hawa hawa ndani yao ukiwaangalia, mfano makamu wa rais Arafat Haji, licha ya kuwa ni mwenyekiti, licha ya kuwa ni makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans, bado ana majukumu mengine katika upande wa serikali ya Zanzibar. Kumbuka alichaguliwa huyo, ni mteuliwa katika wizara fulani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo haitaleta shida. Watakuwa na uchapakazi mzuri tu, na nimependa kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kuviona ni hivi, kuona Engineer Hersi, raha anazotupatia wana Yanga, furaha na burudani tunazozipata. Sasa ni wakati sasa wa watu wa Kigamboni na wao waende wakapate raha hizo. Tuziombe tu mamlaka ambazo zinahusika kwenye kupitisha, wayapitishe majina haya mawili, ili burudani na furaha tulizokuwa tunazipata sisi, kazi kubwa anayoifanya katika klabu yetu na tunapata mafanikio, basi waende wakazifanya katika sehemu ambazo wamegombea. Naamini wakazi wa Kigamboni watakwenda kunufaika na Engineer Hersi. Wakazi wanaopatikana pale Zanzibar watakwenda kunufaika. Nami ni miongoni mwa watu ambao nitaungana na mamilioni ya Watanzania, nitaungana na mamilioni ya watu wanaoishi Kigamboni kwenda kuhakikisha tunazifanya kampeni za kutosha. Nitakuwepo pale katika kusema na watu wa Kigamboni, nitakwenda paka Zanzibar huko kwa makamu wa rais kwenda kuitangaza injili ya mafanikio yao, na watakwenda kufurahi, watapata mafanikio.
Okay. Captain Kizinga, tumalizie kwa swala la mwisho. Engineer Hersi amesikika jana akizungumzia kuhusu ujenzi wa uwanja wa Young Africans, na ni moja kati ya sera zake ambazo alishazungumza na wana Young Africans kwamba atafanya hicho kitu katika kipindi cha utawala wake. Lakini tukiangalia ni bado muda mchache tu Engineer Hersi katika ule muda wake wa utawala uwe umefikia ukomo, lakini mpaka sasa hivi uwanja hakuna. Amesikika jana akisema kwamba swala hilo litaanza siku za miezi michache hapo mbele. Wewe unaamini kupitia hicho kitu, na kama kwa muda wake ambacho alikuwa anatawala ameshindwa kufanya hivyo, unaamini kupitia hiyo miezi michache aliyosema
Kwanza mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa napata tabu sana katika sehemu zetu za kupiga story, hasa za vijiweni kwetu, na nilikuwa nashambuliwa sana katika hilo kwamba Engineer Hersi mnayempongeza, mnafanyaje, mnasifia, mna uongozi mzuri, mbona wameshindwa kutekeleza ahadi yao ndani ya uongozi wao ndani ya misimu yote waliokaa? Nilikuwa naamini kwa kuwa tayari nilikuwa nafahamu nini kinaendelea. Nilikuwa naamini kwamba wakati ukifika basi itakuwepo jambo. Watu wa Tanzania wanatakiwa wajue. Tulituma maombi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuomba tuongezewe kipande kidogo. Tuliomba kuongezewa katika kile kipande ambacho tuko nacho, tuongezewe ili hesabu zetu ziende sawa kupata uwanja wenye watu takriban kadhaa, umeona, kutokana na hesabu zilizopigwa. Tulipewa utaratibu kwamba kabla ya nyinyi kupewa ongezeko mnatakiwa kuwa na subira, kwa sababu pale pale Jangwani kuna mradi tayari wa serikali unatakiwa kupita. Sasa ina depend na ule mradi utaanzia wapi, utaishia wapi, wataalamu ndio wanajua. Kwa hiyo lile jambo Mheshimiwa Rais alilitoa pale akalipeleka kwenye wizara husika inayohusiana na ujenzi ule. Wizara imefanya kazi yao, imefanya tathmini ujenzi utafikia wapi, ikiwa wanashirikiana na wakandarasi, wakapima vipimo vyao, pale palipobaki basi hapa sisi hapa inatutosha. Hichi kipande kilichobaki mnaweza mkawapatia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunashukuru tukawa tumekabidhiwa. Kwa hiyo jana rasmi Rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kulifikisha kwa wanachama na kwa Watanzania wote wajue kazi iliyokuwa inafanywa imefikia hatua gani. Kwa hiyo tunashukuru tayari tumepewa eneo letu. Kwa hiyo tutakuwa na sasa ni kazi kwa viongozi waweze kukamilisha. Sawa? Kwa hiyo mimi naamini moja kwa moja kwa kuwa jambo limemalizika, tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupambania. Huyu ni moja kati ya viongozi bora sana kwenye eneo la mpira. Ametupambania sana. Na ataendelea kuwapa fursa sehemu zingine. Viongozi wetu wote waliopita kwenye eneo la mpira wanapambana sana. Umeweza kuona Simba walipewa uwanja kule, ni uvivu wao tu na uzembe wao, hawataki kumaliza kujenga uwanja wa kisasa. Umeelewa? Kwa hiyo naamini uwanja utakaoshuka pale utakuwa ni uwanja mkali kinoma noma. Kiwanja bora kuwahi kutokea. Na taarifa nilizonazo, miongoni mwa uwanja ambao utakaojengwa utakuwa kama uwanja ule wa Santiago Bernabeu. Ni uwanja ambao utakuwa unafunika juu. Yaani mvua hata nyeshe mara 100 pale Jangwani, unaambiwa kutakuwa kuna paa la kufunika juu.
pale Jangwani?
Mvua ikinyesha inafika kwenye lile paa, maji yanachuruzikia kule chini kule. Sisi tuko ndani tunaangalia burudani.
Kama ndio tunacheza na Simba siku hiyo tunampiga vizuri bila wachezaji kuloa. Uwanja asali hatari sana. Asante sana, asante sana.